Bwana mtazamaji, karibu tena tuzungumze michezo. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera ipo Jackie, na tupo hapa kwa udhamini mnono kabisa The City College. Aya, tanuna sana mwaka huu. Karibu Mzinga
Watanuna watazamaji wako
sana. Ndio mtaja tajiri hapo. Unachukuliaje?
Ah, ndo maana
Baba. Hapa tunacheza.
Au utaokota.
Hapa tunacheza. Tumetoka kuzungumza mambo mengi kuhusu hali ya Simba na nimependa ulichokizungumza kwamba hakuna haja ukiwa na kitu bora usiongeze ubora. Yaani hakuna limit kwenye maisha hasa ya football, ya mpira. Tumekuwa kama Simba na Yanga, Azam, mpira wetu wa nchi tuseme, tumechagua maeneo kwenda kupata wachezaji wazuri. Kongo, DR, nakumbuka ilikuwa Zambia miaka katikati tulikuwa tunaleta watu wengi sana, kidogo imepungua lakini bado wanakuja. Lakini sasa tumehamia sana Afrika Magharibi, hasa Ivory Coast. Stephen Aziz Ki, watu wengi tukitaka tuseme, nenda Singida, watu wengi sana wapo. Idris ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vyema sana kwenye ligi ya Ivory Coast. Na kwa hii taarifa mimi wakati nifikia ilikuwa inasemwa taarifa inaenda mbali zaidi, Simba wanaweza kwenda mbali kutafuta golikipa. Na kwangu nika najiuliza huyu Idris ukimtazama wewe, quality yake, matumizi yake kwenye timu yake ya taifa na club, akija kwetu kwenye mpira wetu tutapata ushindani wa Diarra, ushindani wa Kamara, ushindani wa kina Barora alivyokuwa kipindi kile, yaani ushindani wa level ya magolikipa hiyo. Hebu niambie kuhusu golikipa na namna kama akija kwenye mpira wetu anaenda kama akija
Pa wa Stade Abidjan ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini ndiye ambaye amechaguliwa kuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast, Ligue 1.
Golikipa kwa MVP?
Yes, kwenye tuzo za EFI Ya Etoile Football de Ivory Coast wamemchagua kama MVP.
Sio mchezo.
Ni golikipa mwenye clean sheets 14. Yes, usishangae Kamara na 16.
Ah, hiyo Ndio nafikiria hiyo, afu nafikiria wakiletwa kunyumbani itakuwaje?
Ligi ya Tanzania ngumu kuliko ligi ya Ivory Coast. Sasa kwa yeye ni mchezaji mzuri, of course, mchezaji mzuri, lakini biashara yake ni ngumu kidogo. Aged miaka 31.
No.
Umeona?
No.
Yes, yani mimi ni mdogo wangu. Umeelewa? Lakini upande wa pili wa shilingi, of course sijawahi kumuona akicheza. Sijawahi, lakini anakotokea sio sehemu ambayo inaaminika. Ivory Coast sio trusted country kwenye eneo la goalkeeping. Magolikipa miongoni mwa nchi ambazo zina talents nyingi sana za wachezaji, Ivory Coast huwezi kuiacha. Kuna talents nyingi tena sasa hivi ndo hatari, lakini eneo ambalo wana struggle ni goalkeeping. Sio leo, sio jana, sio juzi.
Unaizungumza Ivory Coast kama nchi au ligi?
Miaka mingi. Ivory Coast kwa ujumla kama nchi.
Okay. Timu ya taifa pia ina struggle
ina struggle kwenye magolikipa. Ivory Coast, unaona hizi AFCON wanazoshiriki shiriki hapa. Miaka mingi hizi AFCON wanashiriki, 99% ya wachezaji wao European based. Ushaona? Goalkeeping wanachukua hapa ndani kwa asilimia kubwa. Magolikipa, maana hata magolikipa Ivory Coast nje Hawatoki.
hawatoki.
Golikipa wao mkubwa ambao alikuwa anamwamini kwenye miaka ya hivi karibuni, kwenye miaka hii 2010 na 2009, 2000 mpaka kuja sasa hivi, kabla hajastaafu hapa katikati, ni Abubakari Bari.
Eh, yeye ndo akacheza muda mrefu sana.
Yes. Abubakari Bari sio miongoni mwa magolikipa wazuri.
Ya, hiyo wazi. Hakuwa golikipa
Mbabaishaji tu. Kacheza Ubelgiji hapo kidogo. Lakini mbabaishaji, sio miongoni mwa top goalies. Ushaona? Hayupo. Magolikipa wengine akina Aliou Badara Sangare anacheza South Africa. Ligi South Africa. Ndo wako naye pale. Akina Charles Foley huyu wa ASEC Mimosas. Walikuwa na Abdul Karim Sis. Ushaona? Wakina Eteze. Wamepita magolikipa wengi hapa, lakini wengi ni magolikipa average. Sio wa kutisha. Soko lao nitafutie ni golikipa ambaye namkumbuka mimi, at least alicherish Africa, alikuwa ni Sylvain Gbohouo. Alikuwa golikipa wa TP Mazembe. Ushaona? Baadaye alikuwa na skendo za doping. Lakini alikuwa golikipa fulani ana mwili hivi.
Bonge la mtu.
Yes, mwili jumba. Yule at least kidogo, lakini na mwenyewe pia alikuwa national team anacheza, lakini sio wa daraja hilo kubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping wana struggle ukilinganisha na mataifa mengine ya kwao. Kwa mfano mataifa mengine ambayo wana struggle na goalkeeping, yani West Africa ile magolikipa ni changamoto, changamoto kweli kweli.
The like of Nigeria. Nigeria pia nayo ina struggle magolikipa. Ushaona? Ukija Ghana wana struggle magolikipa.
Wako vizuri.
Ukienda Cameroon sasa. Cameroon ndo nchi ya magolikipa. Cameroon, Senegal
Usimtaje Onana wakati huo, tunapitia mambo mengi sana sisi mashabiki wa Manchester United.
ndo golikipa wao, lakini Cameroon akina Onana, akina Idris Kameni, Thomas Mkono.
Na wao tena wanacheza ligi kubwa sana Ulaya Afrika.
Yeah, wamepita magolikipa. Cameroon ni nchi ya magolikipa kwa Afrika wale wametoa magolikipa wengi.
Sana.
Senegal pia tangu kipindi cha kina before and after Anton Silva, umeona?
Top goalkeeper.
Yes, akina wamekuja akina Mendy. Huyu Mendy wako Mendy wawili, ila mmoja kasaliti chama. Ushaona? Wana magolikipa wazuri wengi. Kwa hiyo Ivory Coast kwa sababu sio trusted. Kwa hiyo hata golikipa wao MVP wao na golikipa unakuwa kama unakuwa na wasiwasi hivi. Hiyo nchi yenyewe ina struggle magolikipa. Sasa unaenda kuchukua golikipa wao unampeleka wapi? Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kuna golikipa mmoja aliyokujaga Simba anatoka Ivory Coast, alikuwa anaitwa Vincent Agban.
Vincent Agban namkumbuka.
Unamkumbuka? Alikuwa na control, alikuwa kwenye mguu hapo ufanye kitu.
Mtamu lakini sasa
Au magolikipa wote waliokuja hapa Tanzania sasa hivi hamna anayemgusa yule pale mguuni.
Agban alikuwa mtu mbadi sana.
Alikuwa hatari.
Mno.
Sasa yule Agban kacheza AFCON yule na Ivory Coast. Kama nakumbuka vizuri AFCON ya 2013 ile wamechezea South Africa.
South Africa, Nigeria bingwa.
Yes.
Enyeama anamaliza maliza pale.
Stephen Keshi. Yeah. Ile pale ndo alikuwepo kwenye squad ya Agban.
Kikosi.
Lakini akwenda nje huko kwenda kucheza kwa mafanikio, footwork iko vizuri, ni hivyo. Kwa hiyo unakuta na magolikipa wengi wa kawaida kawaida tu. Wengi wa kawaida. Golikipa mwingine huyu yuko Issa Fofana, yuko Hilal.
Issa Fofana.
Kwangu mimi Issa Fofana golikipa wa kawaida. Yule wa Hilal golikipa wa kawaida.
Wa kawaida.
Katoka San Pedro, yule katoka San Pedro best goalkeeper of the season.
Nijiweke. Kwa kama Fofana ni golikipa wa daraja average player kwa Afrika kwa ushindano wa timu taifa unaozungumza. Ukienda kuangalia golikipa timu taifa Misri, sijui Morocco, ukija sijui Senegal unavyosema, alafu ukiona Fofana na au wataji wengine unaona bado si. Mimi nataka uniambie kitu kimoja Garibu, nikuache. Kwa magolikipa wa kigeni kwa miaka hii miwili mitatu hapa kwenye ligi yetu nakuja. Djigui Diarra tumeona na Kamara ni kama wameweka standard.
Yeah.
Yaani Kamara amejitahidi kwa kweli kupambana kufika kwenye ile standard ya kuzungumzwa kama golikipa daraja A, kwa sababu Diarra alishaweka ile level. Tukihitaji golikipa sasa wa Afrika, vitu gani tuvizingatie kwa mpira wa ndani, haijalishi Simba, Yanga, Azam na yoyote yule?
Hiyo inakuwa ni swala la timu. Timu ndo ina uhitaji na golikipa na technical staff. Golikipa ni mchezaji ambaye amevuka level za kuwa doka. Unajua doka?
Okay.
Kama doka ile. Daka, tumevuka kwenye mambo tu kudaka daka hivi. Tumetoka huko, tunakuja kwenye ability, comfortability ya kucheza mpira pia, kuanzisha mashambulizi kwenye miguu yako. Mpira umeshahama kwenye kudaka daka sana. Leo hii ukienda Barcelona, ile Barcelona kina Xavi, Iniesta ya moto ile, Lionel Messi. Ni Barcelona moja ilikuwa kali sana, lakini walikuwa wanasema golikipa wao Victor Valdes.
Toba. Nyeupe.
Valdes anaonekana golikipa kawaida, lakini kumbe Guardiola alikuwa anapenda sana footwork ya Victor Valdes kuliko hiyo catching ability.
Bas.
Mguuni hapa timu inaanzisha mashambulizi. Ushaona? Utahitaji miguu ya Victor Valdes ianze pale nyuma. Huyu Ederson Manchester City, of course catching yuko vizuri, lakini pia mguuni comfortability ni ya hali ya juu.
Vibaya mno. Afu mguu wa kushoto ni hatari sana.
Ila hiyo comfortability ya miguuni pia isizidi kiwango ukawa kama Onana. Yaani sio too much kama Onana ndo wewe ndo golikipa namba 6.
Yaani wewe ndio unataka miguu tu, yaani una midfield.
Golikipa ndo namba 6 wewe ndo umesogea tena kati miguu muda unafanya kazi hapa hapa ujanja ujanja. Hapa pa hapo pia. Ushaona? Kwa hiyo magolikipa ambao wanaletwa ni magolikipa ambao ability comfortability mguuni iwepo.
Okay.
Umeona? Catching ni primary job. Make sure hapo pia uko vizuri sababu hiyo ndo goalkeeping. Goalkeeping sio kucheza miguu. Goalkeeping hapa. Sifa ya ziada mpira wa kileo, catching itatupa faida kipindi ambacho timu haina mpira.
Yes.
Timu kama haina mpira maana yake ndio itakuwa inashambuliwa. Kwa hiyo goalkeeper tunahitaji catching yake iwe vizuri kama Gianluigi Buffon.
We Iker Casillas.
Ika hapa Hatari.
Yaani utalia.
Yes. Lakini tunakuhitaji pia mguuni pia kipindi ambacho tuna mpira. Tukutegemee tuwe tunaanza na wewe, wewe unaanzisha mashambulizi, tukikurudisha mpira haubabaiki kama Manuel Neuer. Umenielewa?
Sweeper wa dunia yule.
Sasa hiyo ndio daraja ambalo linatakiwa. Kwa hiyo timu zinatafuta magolikipa namna hiyo. Leo hii hata ukienda katika coaching ya magolikipa, modules zinabadilika. A good goalkeeper should be a ball player. Huo unajua kuchezea huo mpira. Sure, sio tu unajua tu catching sijui nini, punching sijui nini. Ability ya miguuni kwenye kuchezea mpira pia nayo iwepo. Kwa hiyo ukipata golikipa wa daraja hilo ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira vizuri, ambaye ana uwezo kuwa na vocal nzuri na kuwapanga vizuri wachezaji wake, nadhani utakuwa umepata golikipa mzuri.
Bwana, huyu ni Gharib Mzinga, mimi ni CK Fred, nyuma ya kamera Jackie, na tuko hapa kwa udhamini ulionona kabisa. Ehe, hapa sasa ndo sehemu ya Okoto.
Ndio tunapoachana njia.
Hapa bwana tunaachana njia, lakini bwana Tajiri yangu ni Shabani Mwanga.
Hapo maliza wewe.
Nataka nikwambie tu. Tajiri yangu mimi ni Shebediu. Bwana mtazamaji wa Nakivona, tumetoka kuzungumza mambo kadha wa kadha na Gharib Mzinga kutoka Azam Media, na amezungumza kila kitu, nafasi ya Simba kuongeza ubora kwenye nafasi ya goalkeeper, lakini pia amezungumza hapa muda mchache kuhusiana ni maeneo gani vilabu vyetu vinaweza kupata magolikipa wa daraja A ama daraja B kwa Afrika. Mimi ni Sike Juma Kamara Jaki, lakini hapa City College ndo nafanya ubaya kabisa. Twenzetu pale City College, chukua fomu, mpeleke mwanao pale, lipia apate elimu bora. Unanuna nini?